Mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake. Mje wapendwa wangu, kumekucha jamani. Umbea ni afya, umbea ni afya. Narudia tena, umbea ni afya wapendwa wangu. Kwa hiyo mje, kumekucha na makucha yake, mje muone umbea, muangalie umbea, msikilize umbea, mjue nini kilichojiri leo, nini hakijajiri. Mupo? So mnakaa kaa tu mama kwenu, mmekaa mmepooza, mmeboeka, hamna la kufanya, hamna chochote cha kufanya. La ya umbea bwana, mje musikilize, muangalie, mpate kuhadisiana huko mlipo, upate kujua leo mji umeendeleaje, mji wa moto au wa baridi au umepoa. Ili mradi tu unachangamsha ubongo. So mnakaa tu huko mmekaa mmekaliana, hamna lolote, shauri yako. Ubongo unatakiwa uchangamke. Weka usiuchangamshe ubongo uje uzae watoto mandondocha au wewe mwenyewe uzeeni akili confuse uwe ndondocha. Shauri yako, umbea ni afya. Basi bwana, nimewaleteeni nani? JACRINE WOLPER. JACRINE WOLPER bwana, aka Mama P, Mama Pascal, Mama Pascal, sijui mnanielewa, habari ndo hiyo. Basi bwana, Mama Pascal bwana, mumewe alisafiri, alienda zake huko nje kwa ajili ya kufuatilia mambo yake tu ya biashara, mambo ya nini hivyo. Katikati kwanza walikuwa na ugomvi, waligombana. Kuna mishangazi fulani na watoto wa mwaka 2000 waliingilia ndoa yake. Ndio maana mkamuona Wolper katikati alikuwa anachamba sana, anaongea sana, kama mnamchukua Baba P mchukueni, mimi siogopi, sijui nini nini. Kwanza hamna mtu anaweza kumchukua, yani alikuwa kwa kifupi anatapatapa kama mfamaji. Mara anasema hamna mtu anaye uwezo wa kumchukua Baba P, yeye ni wa kwake tu, sijui kimekwenda kimerudi. Mara anawaletea makasiriko, mbebeni mchukueni, sina shida naye. Lakini all in all ni mzazi mwenzie, amezaa naye watoto wawili. Sasa Baba P akaonekana anarudi, akaonekana airport, Baba P anarudi, lakini sasa alikuwa amekonda, amepungua vibaya sana, vibaya sana. Basi bwana, baada ya kupostiwa klipu hiyo kwamba Mama P anashukuru mpenzi wake amerudi salama, mwenyewe ameposti klipu hiyo. Jamani, watu walianza kushusha comment, amekonda, amekondeana, inaonekana huko alipoenda kulikuwa na matatizo, kulikuwa na shida, huko alikuwa na hali ngumu, na ndio maana karudi kakondeana, haeleweki. Jamani, nyinyi mlikuwa mnatakaje? Nyinyi mlikuwa mnatakaje? Yo karudi kafungasha mashangazi kaja au mamizigo kabeba. Ndio mashangazi kaja kafungasha kabebelea mizigo, zawadi za wanae na mke wake. Nyinyi mnataka nini? Kaka watu alienda mwenyewe kupambana kuitafutia familia yake. Nyie nini vihedenswede? Nini? Wenyewe wamekutana wapambanaji. Mwanamke anapambana kama hivyo, kama chizi, mtu anajitoa akili barabarani kupiga promo vitu, kuuza vitu, biashara zake ziende. Mwanaume naye kule kaenda kupambana. Nyie nini wambea? Nyinyi mnataka nini? Mnataka maisha yao yaweje bila kupambana? Mwanamke huku anapambana, sema tu ni hivyo, akonde wala apungui, kwa sababu ana mwili wake wa afya na mwili wake wa asili. Lakini yule ni mtoto wa kiume. Kwa alipoenda huko pengine purukushani, kazi ngumu hivi na vile, ndio maana mtu kapungua. Alafu mtoto wa kiume mtakiwe kuwa kibonge. Unatakiwa upungue, lakini waje ameanza maneno kama yote. Kapungua, kakonda, atakuwa na matatizo, alikuwa hali, alikuwa sijui afanyi hivi, afanyi vile. Nyinyi vinawahusu nini? Sawa alikuwa hali huko alipo. Si angekufa huyu, angekuwa hali toka aondoke. Alikuwa labda kazi ngumu, ndo wanaume. Mwanaume aliambiwa kwamba atatafuta kwa jasho. Unanielewa? Na mwanamke atazaa kwa uchungu. Kwa hiyo Baba P kama kaenda huko, amerudi amekonda, alikuwa anatafuta kwa jasho. Jamani, sijui mnajua kutafuta kwa jasho. Alikuwa anatafuta kwa nini? Kwa jasho. Na ndio maana ameenda amepungua baba wa watu, kwa sababu alikuwa anatafuta nini? Kwa jasho. Sasa nyinyi nini? Makelele mengi, vile denswede, maneno ni mengi. Nyoka, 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 Baba P kafanya hivi, kafanya nini? Kakonda, kawa kama mtoto, kawa kama sijui nini, mtoto mwaka 2000 vinawahusu nini? Nawe mtoto mwaka 2000, mwaka 2000 na mwaka wangapi, nyinyi inawahusu nini? Vitu vingine mwachege vipite. Mwacheni JACRINE WOLPER watu na mume wake. Yeye hana maneno udada na mtu. Hana maneno na mtu, na nyinyi mwache maneno na yeye. Hawafuatilii, hana shida na nyinyi. Yeye yuko na biashara zake basi. Hana mpango na nyinyi jamani. Mumwache dada wa watu, mwenyewe anapambana kwa ajili ya wanae. Anapambana, anahangaika dada wa watu, mashallah, mpambanaji, mpale wa watu. Lakini nyie tena maneno maneno, mambo kibao. Jamani, Nyinyi bwana mmezidi binadamu. Yaani kuiona tu hiyo clip mmeanza kumsimanga kaka wa watu. Kaenda kutafuta riziki kuwatafutia na alitaka, mlitaka watafutie nyinyi? Awatafutie shangazi zenu, wajomba zenu, awatafutie mama zenu, au mlitakaje? Mbona mna hasadi sana za wazi wazi mnazionyesha? Yaani mna hasadi za wazi wazi mnazionyesha. Mtu katoka kaenda kutafuta maisha, kaenda kupambana. Nyie bado yani hamriziki roho zenu. Mnaona kama vile sijui kitu gani. Kama yeye ndo kaoja kupungua au kafanya viroja. Watu kila siku huku tunahangaika, tunafanya madiet, tunakunywa madawa. Tukifanya mazoezi siku mbili chali tuko hoi, hatuwezi kuendelea nayo. Tunataka kupungua. Yeye kaka watu kaenda kule kapambana na kazi zilivyokuwa ngumu, kapungua. Nyinyi tena mnamsema kapungua. Jamani, angeenda kule angenenepa. Mambo angekuwa mazuri, angerudi huku tipwa tipwa kanenepa, pia mngeanza kumsema. Kwa nini kanenepa? Kwa nini kawa hivi? Kawa mbaya, kachukiza, kawa vile, kapungua. Pia mnamsema. Waja, ifikie hatua muache maneno. Ifikie hatua muache watu na familia zao, watu na ndoa zao, watu na maisha yao, maisha yaende, mambo yaende. Kitu gani namna hiyo? Kitu gani? Hebu acheni bwana, waacheni kwanza. Katika watu wasiokuwa na maneno maneno, hiyo kapo hiyo haina maneno, haina shida na mtu. Haina maneno, haina shida na mtu. Na ndio maana mnaiona haiko mitandaoni ovyo ovyo huko, mara hivi mara hivi mara hivi. No, kwa sababu haina shida na mtu wala haina maneno. Kwa hiyo ifike hatua muwe na huruma, muwe na aibu, mambo mengine muache yapite, muache yaende. Acheni vyedenswede. Mmekaa huko mmetuliza makomo yenu, mnasikilizia tu kinachotoka leo, kimetoka kitu fulani, mtu fulani kafanya hivi, ngoja tumfanye hivi, tumsakame na comment za ajabu za maneno. Kaeni mtulize makomo yenu.